Asalamu alaikum msikilizaji wa Kwetu News 24, karibu katika habari zetu za leo. Hizi hapa habari zetu tena ambazo tulikuwa bize tukikusanya ili uweze kuzipata habari motomoto kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan kwenye uwanja wa mapambano. Hii hapa Kwetu News 24, tunakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na tunakuletea habari za kila siku kwa faida yako msikilizaji na mtazamaji, ili uweze kujua kipi kinajiri. Ni kuombe kitu kimoja, usikose kusubscribe channel yetu, kushare na kucomment ikiwa ndo mara yako ya kwanza kujiunga nasi, lakini pia usikose kulike pamoja na kushare kwa wengine ili wazipate kama unavyozipata wewe. Kite ndani ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan kwenye nyanda za juu za tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga, ambako wazalendo wa eneo wameapa kuendelea na mapambano dhidi ya M23, jeshi ambalo ni la kigeni na linalosumbua mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Miongoni mwa wazalendo hao kinachoungana na wazalendo wengine kama FAMBB pamoja na miungano mingine ya wazalendo huko maeneo ya nyanda za juu za tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga.
Kiukweli, kutokana na ombi la serikali na jinsi tumeshagawahi kujitoa mwanga kwa ajili ya nchi, na serikali imetosha ombi kusema kwamba tuangalie jinsi tutakusanya watoto ili mradi waende kupigania nchi yao, na jinsi adui iko na ongezeka kwenye milima mirefu, na tunaamua kukusanya wanajeshi ili mradi wafanyiwe idadi, baadhi ya idadi waangalie watawapatia vifaa vinavyoonekana ili mradi wapande milima mirefu kukabiliana na adui. Hili ni kwa ajili ya kazi ya operation. Mbele ya vifaa, chakula kwanza unaiwekaga kwa sababu ile ni vitu vya kawaida, iko droit yenye iko naturel kwa kila umoja, sababu juu ya kumaîtriser watoto wasiende ovyo ovyo, hauwezi kusanya watoto sehemu moja na hakuna chakula. Hivi watoto jinsi umewaona wanajeshi 100 iko hapa wanakusanyika, inabidi wawapatie vyakula waanze kula kutokana jinsi watawapatia vifaa ili mradi waende kabiliana na adui. Kiukweli hiyo hali tuko tunakuja tunaimaliza, kwa sababu watoto walikuwa wanalia sana njaa, wako tuko na mayatima ambao wameacha na wanajeshi ambao wamelifia vitani. Alors kama mabarrières zilikuwa mingi zilionekana kwa ajili ya kumaîtriser na kuogopa wizi usitokee, mauaji mwa hii barabara yetu namba 5, na ndio maana tumeamua kukusanya watoto na serikali pamoja, ili watoto watoke barabarani wapande kwenye milima mirefu kukabiliana na adui. Kutokana na mabarrières, barrières ziliwekewa kwa sababu watoto wapate chakula. Walikataa kwenda naiba, walikataa kutracasser, waliomba wakuwe naomba ile kidogo kidogo, ili watoto wakuwe napata vyakula, kwa sababu serikali ilikuwa bado haijakamata maamuzi ya kuwapatia chakula. Lakini kwa leo wamesha kuamua kusema kwamba watakamata ile azimio ya kuwapatia chakula, na ndio maana na sisi tumeamua kusema kwamba watoto watoke barabarani ili mradi waende milima mirefu, wafunge njia, wapigane na adui. Siwezi kupita na shuhudia kwa sababu siku zote tunaambiwaga vile. Mimi nimepana ombi kwa viongozi kusema kwamba wakuje kukamata idadi ya wazalendo wote ambao wako kwenye Plaine de la Ruzizi, ili mradi kila mwisho wa mwezi kila mzalendo akuwe napata basi hata dala 200 kwa mwezi. Najua kwamba ile itakuwa imeshusha wanajeshi wote na kuitika normes zote za kijeshi, kwa sababu mzalendo hivi hajaanza kupata hata angalau kidogo sabuni kidogo mwisho wa mwezi, utasikia tu ile malalamiko itakuwa nakuwa kwa raia, kwa sababu raia ndio victim. Mwanajeshi kama iko na silaha hawezi kuitikia alale siku ine bila kula, ataiba, ataiba, atanyang'anya, anaanza kufanya mambo yasiyowezekana. Lakini hiyo milioni 4 ambayo unasema kwamba inatolewaga kila mwisho wa mwezi, sisi kwetu hatuionagi. Tunasikiaga tu pesa zimekuja, pesa zimekuja. Kama hii elfu za watu naona hapa za wanajeshi, kisha wakuja kunipatia dala 300, nitawapatia nini hao? Dala 300 hii hao nitawapa nini? Mimi sitaki wanipe pesa mkononi, nahitaji waje kuja kuhesabia wanajeshi, wajue idadi na serikali itajua itakuwa natosha pesa ngapi, na kila mzalendo mwisho wa mwezi apate ile idadi yake kidogo. Kiukweli, katika mawasiliano ya jeshi la kimataifa na sisi wazalendo tuko na mawasiliano ambayo iko sambamba.
Kutokana na jeshi la taifa na ngambo yetu sisi wazalendo, jeshi la taifa haiko adui, hapana, ila kuna watu ambao wako katika jeshi la taifa wanashirikiana na adui, na kuna wale watu vile vile wako katika wazalendo nao wanashirikiana na adui, na ndio maana kundi la kiujasusi yani ya renseignement tunakamata ile azimio ya kufanya ujasusi ili mradi wale watu wagundulike ili wakamatiwe. Kama unasikia adui iko napanda kwenye milima mirefu, kwa sababu mtu hawezi kutoka Rwanda akuje huku kwamba sehemu ambapo hapafahamu. Ni wale wale watu ambao walikuwa wanaishi huku ndio wanaendaga kule, wanawaleta, wanawaonesha njia, kwa sababu ni watu wanaishi. Kisha wakisikia kesho mnalalamika, hakuna. Ndio maana tunaonyeshaga Umoja wa Mataifa na ikuwe na gundua na ikuwe na jua. Hapana, wanalalamika wanafanya maovu, kisha sisi tukienda kupigana, Umoja wa Mataifa inalalamika, wao hamheshimii sheria za kibinadamu. Sasa kwa wao sheria za kibinadamu hazikuwagi, yaani sisi tu ndio sheria za kibinadamu. Ya, kwenye milima mirefu Rurambo na sehemu zingine kadhalika, jeshi la kimataifa linadhibiti sehemu zote.
Jeshi la taifa.
Jeshi la taifa linadhibiti sehemu zote pamoja na wazalendo, sababu adui iko anatafuta njia kwenye atapasua ili mradi aingie. Kuna wale ambao waliingiaga na kwa sasa wako wanatafuta sehemu watatokea, na wamoja tuko tunawapokea, wako wanajiripoti, tunawapokea wanatia mikononi, ali tunawapeleka kwenye serikali. Serikali la ujasusi liko pale linawapeleka, najua kwenyewe wako wanapeleka Kinshasa na sehemu zingine wanaenda kufungwa. Ndio maana napenda kuambia raia kwamba wajisikie huru, kila mtu afanye kazi zake kama vilivyo, kwa sababu milima mirefu tunadhibiti pamoja na serikali, wazalendo na serikali tunadhibiti milima mirefu, na tuko tunaendelea kupigana kumrudisha adui nyuma.
Mpenzi mtazamaji wa Kwetu News 24, na kusalimu kwa mara nyingine tena kwa wewe ambaye unaendelea kutufuata hapa Kwetu News 24. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu na uaminifu wenu. Ninyi ndiyo nguzo yetu, na kazi hii yote tunaifanya kwa ajili yenu ili tuendelee kuwaletea habari za ukweli kwa wakati na zenye mwonekano wa juu zaidi. Leo tunakuja kwenu kama familia. Kwetu News 24 inapitia changamoto ya uhaba wa vifaa vya kazi ili kusimama vizuri zaidi. Ndio maana leo tunawaomba mshike mkono chombo chenu. Mchango wako wowote, uwe wa fedha au kifaa cha kazi, utakuwa na maana kubwa sana kwetu. Hakuna kidogo mbele ya nia njema. Ili kutusaidia au kutoa mchango wako, tafadhali angalia namba zetu zilizowekwa hapo chini ya video hii na uwasiliane nasi. Asante sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuibeba Kwetu News 24 moyoni.
Naam, kufikia hapo msikilizaji, mimi sina la ziada, ni kuombe uendelee kuwa nasi katika habari zetu zijazo. Kwa heri.